Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Baada ya ile kauli ambayo msanii Harmonize aliitoa ya kumfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke, kauli ambayo ilizua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kauli ambayo iliwafikia viongozi mbalimbali wa dini ambao wengine walikuja na kuizungumza pia, lakini pia wengine tuliona video zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii wakimwombea dua Harmonize ya kumkufuru, ya kukufuru, you understand? Kauli ambayo nadhani iliwagusa watu wengi. Nadhani wengi hawakumuelewa Harmonize, although baadaye alikuja na aka explain kile ambacho alikizungumza, kile ambacho yeye alikimaanisha, lakini watu hawakuelewa vile vile. Na tuliona baadhi ya mashehe wakimkufuru Harmonize, wanasema kuwa amemkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu hafananishwi na mtu yoyote. Sasa Harmonize asubuhi ya leo ameingia Insta Live na kuzungumza, lakini pia kufafanua kile ambacho alikizungumza na lakini pia kuomba radhi kwa mashehe na kwa Watanzania wote ambao waliguswa na kile ambacho yeye alikisema. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikiliza kile ambacho Harmonize amekizungumza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kwa kila spin ya shilingi 500, yani kuanzia shilingi 500 ukicheza mchezo wote wa kasino unajiweka kwenye nafasi nzuri, unaweza kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kama bado haujajisajili, nenda kwenye tovuti ya PMBet ukiandika tu www.pmbet.co.tz. Ukifika pale jisajili, alafu anza kucheza mchezo wote wa kasino. Hii ni promotion ya Royal Win Plus ambayo inakuwezesha wewe Mtanzania ambaye unanisikiliza right now kuweza kujishindia magari lakini pia na pesa taslim. Sasa hebu msikilize Harmonize akiomba radhi lakini pia akifafanua kile ambacho yeye alikizungumza.
Machache ya kuaddress hapa, na ndio maana nikaona okay, kuna sababu ya kwenda live on Instagram. Kwa yeyote ambaye ananifuatilia kwa namna moja ama nyingine aweze tuweze kushare opinions na aweze kusikia ambacho nataka kukisema. Cha kwanza kabisa nachoweza kusema ni kama Muislamu naweza nikasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini pia astaghfirullah peke yake haitotosha. Nitaongeza na kusema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kama nilivyosema kutoka maoni kwangu. Nina sababu ya kusema hapa in public kutokana na mimi ni public figure na yote yalotokea ambayo kwa namna moja ama nyingine yamejenga maswali au yameleta mtafaruku, yameleta discussions kwa watu tofauti tofauti. Ningependa ikumbukwe kwamba mimi ni kijana wa Kiislamu, nimezaliwa na wazazi wangu Waislamu, lakini pia nimejengewa misingi mizuri ya dini ya Kiislamu, nimesoma dini ya Kiislamu pia, lakini pia nimepata exposure na kujua dini tofauti tofauti. Babangu na mamangu walikuwa pamoja zaidi ya miaka 10 wako pamoja, lakini kwa bahati mbaya walitengana akiwa mimi na miaka 2 tu. Nikawa naishi na babangu kwa sababu baba alitaka kuoa mwanamke wa pili. Kitu ambacho mamangu mzazi hakukubaliana nacho kabisa. Ikapelekea wao kutofautiana. Baada ya kutofautiana, babangu akasema kwamba sina imani na mama mtoto anapoenda sipajui, kwa hiyo naomba nikae na mtoto wangu. So kuna moja ama nyingine babangu alitake hiyo action na naheshimu sana na akanilea. Na siku zote nimekuwa wakati nakuwa najua kabisa kwamba babangu mzazi ndo alionilea. Na of course nawapa respect the same ninachokifanya kwa babangu nakifanya kwa mama yangu. Lakini nimekuwa nikiamini
Kwamba babangu ndo amenilea. Ila mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba sasa baba alikuwa anatimiza kila kitu, mahitaji ya kifamilia, lakini mimi nilikuwa ni mtoto sijitambui. Sometimes nalala bila kuoga.
Muda wangu wa kula, mtoto mdogo hajui muda wake wa kula, hajui kipi kizuri kipi kibaya. Kumbe nikagundua kwamba kulikuwa na mwanamke behind ambaye ni mamangu wa kambo, ambaye ndo alikuwa ananisimamia licha ya baba kutimiza kila kitu, lakini mamangu wa kambo ndo alikuwa with me all the time, kwa sababu mzazi akiamka asubuhi, especially wa kiume, anaangalia nifanye nini ili familia yangu isipate stress, mahitaji, chakula, tutafuta pesa, labda kama kutatokea kuna magonjwa tuweze kujitibu.
Kumbe nyuma kulikuwa na mama wa kambo ambaye ndo alikuwa ananiangalia kwamba okay, umelalaje, imekuwaje, umekula, umeshindaje. Kwa nikagundua kwamba oh, kumbe still kulikuwa na mwanamke ambaye ni mama yangu wa kambo, lakini still ni mwanamke ambaye alinifanya mimi nikawa hapa nilipo. Lakini pia nikaangalia kwa nafasi gani au kwa kiasi gani mwanamke ana play nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu, kuanzia ukamilishaji wa mwanadamu, I mean mimba mpaka anakuja kuzaliwa mwanadamu, ile miezi 9 na mpaka anakuja kuzaliwa. Kwa hiyo ikanipelekea kuhisi kwamba wow, kumbe kuamini kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana katika maisha ya kila mwanadamu. Hata mwanamke mwenyewe ambaye tunazungumzia sasa hivi amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo it's not sio gender ya ku debate between mwanamke na mwanaume. Ni reality tu. Okay, maybe I can say word nature. Kwa hiyo kwa mawazo yangu ya kawaida kama binadamu,
Kutokana na nimekuwa mpaka nafikisha miaka 30, naona kabisa kwamba okay, wow, kumbe mwanamke ana play nafasi kubwa sana.
kwa nikiona the way what nature it is, mwanamke anavyochukuliwa
Anavyotritiwa sio mbaya, sio kila mtu anamtreat mwanamke vibaya. Mimi naamini kuna watu wengi sana ambao wanatreat wanawake vizuri sana
na wanatoa heshima kubwa sana kama mimi tu. Lakini pia ikanifanya nione kwamba there's more we can do to empower women, na ikanifanya nione kwamba kumbe mwanamke ana play nafasi kubwa sana. Kwa hiyo katika tu mawazo yangu ya kawaida ikanipelekea kusema chochote ambacho nimekisema on social media, na kutokana na the way mwanamke anavyo play nafasi kubwa sana katika maisha yetu, katika jamii. Nisikatae kwamba imetengeneza confusion, imetengeneza mjadala mkubwa ambao umepelekea viongozi wa dini especially ya Kiislamu, kwa sababu mimi ni Muislamu, hadi kuingilia kati. Lakini believe or not, mimi naamini kwamba kuna watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwa sababu huenda kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mimi kwa sababu ni public figure, ni
Niliweka in public na
kwamba niwashukuru tu viongozi wote wa dini ambao kwamba kuna sababu ya kujoin na kutoa elimu yao na kutake action ya kutuelimisha. Lakini pia niwapongeze kwa sababu believe or not, hawajamuelimisha Harmonize peke yake, wameelimisha jamii kubwa sana. Mawaidha au dawa zao zimenifanya niamini kabisa, oh, kumbe ninachokiwaza mimi nilikuwa natumia tu mawazo ya kibinadamu. Kumbe kuna dini ambayo inatuongoza, kuna sheria za dini ambazo zinatuongoza na zinasema A, B, C, Z. Kiukweli niwashukuru sana, na itoshe kusema kwamba nimegundua kwamba okay, kumbe Mwenyezi Mungu hafananishwi au hatakiwi kufananishwa na mwanadamu yeyote, aidha ni mwanamke au mwanaume. Sio lazima ukubali huyu ambao unatazama sasa hivi au unaisikiza, sio lazima ukubali kwamba ulikuwa ukikaa unawaza kwamba okay, unawaza Mungu ni kiumbe cha aina gani, lakini nataka tu ukubaliane na mafunzo au mawaidha au dawa ambazo viongozi wetu wa dini wamezitoa kwamba Mwenyezi Mungu sio kiumbe kama tulivyo binadamu au kiumbe cha aina yoyote. Ni kiumbe, sio kiumbe, ni hapaswi kulinganisha au kufananishwa au to even to think about. Kwa kama alivyosema mwenyewe kwenye Qur'an kwamba yeye hafanani wala hafananishwi na mtu yoyote na hajazaa wala hajazaliwa. Kwa hiyo tukubaliane hivyo tu kama vitabu vinavyosema. Lakini kama haitoshi, nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunipa huo upeo wa kufikiria hicho kitu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kimeleta mjadala, lakini pia katika huo mjadala tuangalie positive way kwamba kimeelimisha watu wengi sana. Inawezekana mawazo yangu mimi nilikuwa nawaza mimi, lakini kuna billions of people walikuwa wanawaza the same. Lakini kupitia huu mjadala umeweka clear, wamekuja viongozi wa dini wengi wamejitokeza, wengine ambao wanawafahamu, lakini pia wengine siwafahamu, kuelezea na kuexplain who is God, na wakaenda viral zaidi kuelezea zaidi kuhusu dini ya Kiislamu.
Niwashukuru sana viongozi wa dini, lakini pia I'm proud kwa sababu since nimejiunga Instagram sijawahi kuona Instagram, especially nakotoka Tanzania, kuona on social media au Instagram watu wana discuss about God. Kama ushawahi kuona, you can comment. Watu wanapo discuss about God, faida ni ipi? Kuna watu watadiscuss, watanisema mimi, lakini pia kupitia mimi watajifunza kwamba oh, kumbe hichi kitu nilikuwa na doubt, lakini ukweli wake ndio uko hivi. Kwa hiyo I'm very proud na kuona watu wana discuss kuhusu Mungu na kuacha kudiscuss kuhusu vitu vingine ambavyo havina faida kabisa. Kwa hiyo kuna moja ama nyingine, kiukweli namshukuru Mungu kunipatia hilo wazo la ku bring this in public na watu wote wakapata time ya kudiscuss about God, which is ni kitu kizuri. Mimi naamini kuna watu wengi ambao walikuwa na karibia kufanya maovu, lakini kupitia hii discussions imewakumbusha na kufanya kwamba oh, na kuwafanya waamini kwamba ah, kumbe kuna Mungu. Imewa remind kwa sababu na kizazi chetu sasa hivi the world is very open, kila mtu ana access ya kuwa on social media, lakini ukiangalia kwenye social media vitu ambavyo vinadiscussiwa havihusiani na Mungu kabisa. Kwa hiyo you can tell kwamba social media is another world. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amenipa mawazo ya kumuingiza yeye on social media na kumfanya awe tumdiscuss, ikumbuke kwamba dini yangu ya Kiislamu inasema Mwenyezi Mungu alituumba sisi binadamu kwa ajili ya kazi moja tu, kwa kumwomba maghfira, kumwomba radhi. Ndio maana takiwa tusali sisi Waislamu asubuhi, mchana, jioni, saa 12, saa 2, swala tano kwa siku, tuende msikitini mara tano kwa siku, sio ni kwa siku, I don't know how to call it, lakini ni sala tano unaweza kuiita. Tuwe na muda mwingi sana wa kumwomba maghfira kwa sababu kutokana na jinsi ilivyo dini inavyotuelekeza. Lakini ukija kwa social media, sidhani kama unakumbuka ni lini ushawahi kuona Instagram watu wana discuss about God. Kwa hiyo it means kwamba tuna move from the normal world kwenda kwenye dunia nyingine ambayo haina Mungu kabisa ndani yake. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hiyo nafasi ya ku at least to bring a God in this social media world. Na naamini watu wengi wamejifunza vitu vingi, wamediscuss kuhusu Mungu. Najua kuna walionitukana, najua kuna walioni underestimate, lakini at the end of the day ume underestimate kwa sababu ya Mungu. Automatically nimekukumbusha about God, there's God. Kama umenitukana about Mungu, lakini unajua kabisa kwamba there's God. Ningeweza tu kunyamaza kimya, ingekuwa social media wana discuss vitu ambavyo havina maana kabisa, lakini at least I've made you to think about God. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Lakini sambamba na hilo, ni ukweli usiopingika kwamba naweza kusema kuna moja ama nyingine, kwa huruma yangu na the way ninavyomuona mwanamke au mwanamke alivyo play nafasi kubwa kwenye maisha yangu, ilinipelekea kufikiria au usikute kwa namna moja ama nyingine part kubwa sana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa na nikasema vyote ambavyo nimevisema. Lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuwaonyesha au kuwashtua binadamu kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu hata ukilelewa na baba still kutakuwa na mama wa kambo tu ambaye atakuwa anakuangalia kwamba leo umekula nini, umevaa nini, kama ilivyo kwangu mimi. Kutubu ni siri binafsi nimefanya kwa ajili ya moyo wangu kwamba okay, usikute nimekosea, kwa sababu haiwezekani watu wote ambao wanasema wakawa hawana akili timamu. Naamini kabisa wana akili timamu, lakini pia wengine ni viongozi wa dini ambao nimeona wakizungumza na kuconsign. Unajua inapotokea jambo kila mtu ana react tofauti. Mwingine atazungumza kwa utaratibu, mwingine atazungumza kwa ukali, mwingine ataweka agenda yake humo humo, attention yake humo humo, lakini kikubwa ni kwamba kukumbushana na kuelezana. Lakini kitu kilichonifurahisha zaidi, licha ya kujutia, kilichonifurahisha zaidi ni kuona on social media sehemu tofauti tofauti, kuona tuna discuss kuhusu Mwenyezi Mungu. Unapo discuss kuhusu Mungu, it means itakukumbusha kwamba kumbe mimi ni